Hi Kababa, you're watching Hustle na Mtumishi. Stay locked.
Oh yes. Sunday, yes. Kama kawaida, it's another day, a beautiful morning, a beautiful day. Oh hey. Mungu ametusaidia, Mungu ametubariki na tuko na afya. That is the most important thing, by the way. Ukiamka haujapanda ndege ya kuenda hospitali ama Uber ama Nduthify ama tu hujapandishwa ndege, umepigwa transfer, sijui unaenda India. Huko inafaa uende kutembea. It's another good day on the bench, on the seat. Hustle na Mtumishi live. We are on set. Nilikwambia it's three segments in one. And today we have a very beautiful guest. Very beautiful guest. Director wangu Jigi Sean ndio yake. Yaani wacha tu atufanyie ile kitu. Tufanye ile kitu.
Hi Kababa.
Hey! Sasa unaona. Jo, unasikia aje? Toa mkono kwa mfuko. Ni nini mbaya? Hebu rudia tena.
Hi Kababa.
We, Sandy.
Yes.
What is your hustle?
Nothing. I don't hustle.
You don't hustle.
Yeah.
Do you school?
Yeah.
Where?
At the moment, I'm about to graduate, so nataka ku transfer to some other school.
High school?
University.
Wapi?
Kiriri.
Kiriri ile iko Githurai. Ah, do you we Githurai?
No, it's past. It's not Githurai, Githurai.
Lakini lazima ufike Githurai.
Okay, unaweza tumia Eastern Bypass.
I know. Eastern Bypass. Nilikuwa nataka kuuliza una survive aje Kingi? Wangekuibia hiyo hai ungebaki tu na kababa.
Ningeibiwa. Imagine. Ah,
Ungekuwa hata ungekuwa unapita unasikia tu unaenda kuongea unasikia baba hai na kai.
guy.
Githurai.
But hapana, si lazima upitie hapo. Si unaweza pitia Eastern Bypass.
Eastern Bypass. Oh, kumbe wewe ni mjanja. You know unakaa cool, hauelewi vitu. Wewe ni ule tu KFC, maandamano, Uber. Oh.
Ondoa maandamano kidogo.
Ndio au kuwa hapo.
Watani
Wewe si Gen Z.
uone mimi ni mdogo, watani
You are still children.
yeah.
Na vile unatumaliza.
Mimi ni Gen Z, yes, but watanimaliza hapo katikati.
Oh, watakumaliza una nguvu ya marashi ya tear gas.
Sina nguvu ya kupigana.
Umeweka mnaletewa inaitwa ni caramel, ni caramel. Ni vanilla. Ye flavor.
Flavored vanilla na strawberry.
Hiyo vitu yote ulikuwa unaona.
Eh. I support it but I'm not there.
You support what the Gen Zs are doing, but kwa roho.
Yeah. Kwa roho, tuko pamoja in spirit.
Kimwili Kasamuel ng'ang'ana.
Tuachane tu.
Morara pambana.
Wacha tu.
Nani pambana? Ehe.
Yeah.
Mimi unajua nilikuona nikasema we, niliangalia hiyo clip mara 15. Cause ilikuwa ina ikhola imwenya tu tu.
Hiyo ndo nini?
Oh, sorry. Nani director unisaidie. Hiyo unajua yesi toka na Kiswahili.
Imetoka. Kuna venye imetoka hivyo na iko sawa but sasa ni nini?
Lazima itoke. Hiyo ni the feeling.
Oh.
Ilikuwa inaingia mpaka kwa nini?
Kwa
Nini? Umbilical cord. Ilikuwa you know, hebu say it again.
Hi Kababa.
Hey.
Sasa niko na sore throat.
Kuna maji moto?
At niko sawa tu. Itapona na kunywa dawa.
Hey. How did you receive that thing? Ilikuwa maono, ulioneshwa kwa ndoto, ukajua Wakenya wanaume tunaumia kwa sababu Daughters of Jezebel wametuumiza sana. Tumeumia, tumehangaika. Lakini Mungu alisema atatumia kiumbe chochote. One, and we got you. Unaona hizo mawe vile tulikuwa tunazidefend? Ulifikiria nini?
At first sikufikiria kitu. Okay, it came but sikuwa na plan ya kufanya ikuwe something serious.
Na imekuwaga hiyo kitu imekuwa as in you've been doing content.
Yeah. I had a previous account yenye ilikuwanga at 60K, then it got banned.
Aha. Yes.
So I think I had done hapana.
Kwa nini ilibani? Kwani ulifanyia Elon Musk? Eh.
Nilieka
Hebu rudia hiyo hapana. Ulifanyia Elon Musk hiyo? Ah, rudia tu Hiyo hapana.
Hapana.
Ehe.
So nilieka link kwa bio ya inaitwaje ya betting and they don't allow that in TikTok.
Oh, uliweka ili ulikuwa una push product ya mtu.
Yeah.
Ehe.
Yeah, betting. So they don't allow it.
Oh. Oh, ukiweka tu inatolea, wanaangusha account.
Yeah.
So that was your previous account.
My main account.
Ah.
So hii yenye niko nayo sahii, it was my backup. Na it was at around 2K, I think, 2K followers. So nilikuwa backup.
Kababa. Kababa ni hawa sisi. Uko ngapi sahi?
328.
Yeah. Hey. Hebu tugonge nayo tena ifike 600. Ongeza.
Yeah, it grew I think in a 3 weeks time. 3 weeks ama 2 weeks.
Wanaume.
Hivyo tu. Unaamka unapata 10K, washa 10K like in a most of them, I guess 99%.
Tuliflock huko. Wanaume. Haukuguzwa. Home ni where?
Okay. Like tuseme kama ushago.
Yes. Yaani umetoka wapi, which part of this beautiful oh, Voi.
Voi. Voi. Yeah.
Ah, huko ndio ungekuwa na akili ya mlima. Unaweka tu link ya M-Pesa. Huku jaribu hiyo kitu or they say tulitu.
Nikiingia live walikuwa wanataka nipatiane hiyo M-Pesa number.
Na wewe unakataa.
Kuna Gmail niliweka hapo kwa ya PayPal.
Sa Gmail oh, PayPal.
Yeah.
Utaki M-Pesa? Oh, M-Pesa. Utaki akina kababa waanze kukusumbua watu, lakini inbox
Ziko tu mingi.
huku peruse
Niangalie nani? Okay, ziko mingi. Apparently TikTok kuna venye ni kama wana dividing. I don't know how they do that. Kuna zenye zinakuja hapa mingi, kuna zingine zinaenda huku kando.
serious, anasema hizi ni jokes.
Yeah, ni kama they do that. So kuna zenye nimeona huku na kuna zenye ziko nyingi huku.
Kona kababa.
Ah?
Hujasikia swali yangu na wewe.
Uliza tena.
Uko na kababa.
Wako kina kababa.
Wachana na sisi.
Eh.
Wako ule alikuwa hakuna hii kwa inspiration.
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
Hauna kababa ule unamuown.
Sifurahi mahali unaenda.
No, on a serious note, hauna mwiti.
Yeah, mm-mm.
You are studying.
Yeah, I'm children.
Very children, we are very children. How many are you in your family?
5.
5. Wewe ndio ule wa kwanza ama?
Mi ni second last.
Eh.
Last born kwa wasichana.
Na wewe tu ndio unapiga content kwenyu.
I guess so. Okay. Sote tuko na hizo TikToks na IG, but they're not that active. For them, they're just posting for fun.
Tujibambe. Hata wewe ulikuwa tu unajibamba.
Jibamba.
Alafu jawa sisi.
Ika happen.
How familia ilichukulia aje?
Sister yangu kwanza first born ako too stressed. Anaona anaweza ibiwa anytime.
Oh, unatoka kwa soko na yeye bado anazunguka huko.
Guy ananiuliza uko wapi kila time, like nikaa no, she's not.
She's in the country. Sasa anakuchunga aje?
That's the thing. So hiyo ndio kitu inampatia pressure. She's not there.
Oh, anaona umetoka kwa soko mbele yake, hukumpea tactics. Hii soko ni tactics.
Anaona mimi ni mtoto, like natembea peke yangu, hizo stuff.
You are still a tortoise.
Yeah.
You deserve kuenda mpaka afungue mlango. Ama ni mila inafanya hivyo ama
No, she's married.
oh, she is.
Yeah.
Na kwani mbona anataka kuumiza kababa huku nje? Si awache tu.
No, she's just fearing for, let's say, safety. It's not even the dating part.
Are you not okay ukigo?
Hey, me, I'm not okay.
Uko but unatumaliza. You are doing that thing to what wanakuchukia girl child hawakutaki.
Let's say let's say I'm an online person.
You are?
An online person.
Oh, online.
Yeah. Okay, mi kutoka nje it's hard.
Na ulipataje hii courage ya kunini kama kutoka nje ni online you are outgoing.
Yeah.
Inline you are in.
Very in.
Introvert. Unasema ulianza kuniona kitambo sana.
Yeah, wakati wa Churchill.
We are very old, eh? We are adulting. Mnasikia nina fun retire.
Hujazeeka, ni pesa imekusafisha.
Ah, rudia kwa kamera. Ni gani? Hii. Hebu rudia hiyo. Rudia hapa wajue.
Hujazeeka, ni pesa imekusafisha.
Alafu unanigonga na ile. Rudia alafu.
Kababa.
Oh. Jiji uko sawa? Tuko na wewe?
Ah, umesema ni pesa imenisafisha. Mungu sikia maombi ya Sandy.
Bado Range Rover alafu basi.
Range Rover, eh? Ai.
Huwezi vaa suti na una Range Rover.
Amen. Umesikia hii maneno? Director, madam producer, mmesikia siwezi vaa suti hivi na sina Range Rover. Na by the way sija endorse brand yoyote.
Wakununulia. Ni yako tu.
Neema ya Mungu inatosha.
Wanafaa wakufuate.
Wanifuate.
Eh, wakuambie uwavalie suit. Advertise.
Inafaa, eh? Mali imefika.
Eh, yeah. Yes.
Mmesikia? JG Mavazi. Sandy Kababa amesema munitafute. Nafaa Range Rover siendeshi hivi hivi. Anyway, thanks.
Yeah, you're welcome.
Sandy, comment section ulihandle aje?
Okay. For women, I will just say
Wakuaje?
my experience with women and girls.
Eh, yes.
It has been there since primary, since high school, since church. So, ilivyokuja kwa social media, I'll say it wasn't new. Ni ile hawa they are so much like
Sasa unataka tu tuonekane hatujui kupenda, si ndio? Unataka tu kuone wewe tu ndio umezaliwa leo unaanza kupenda, si ndio?
kwanza hiyo the fact that I'm 20 years old. Anatuambia nini? Mtoto mdogo anatuadvise nini?
But we si mdogo. 18 Kenya tunajua 18 and over you are una mawazo ya kutuambia haika baba.
Okay, yeah. The problem is I will say yeah, as in ako maybe 30 anaangalia anasema sasa kama msichana anaweza fikiria hivi, mbona afikirie hivi?
Oh, with them.
You know, one thing about jealousy is you'll always be jealous for someone for having something that you don't have.
Oh wow.
Like mtu hakui jealous tu hivyo. Like siwezi anza kukufeelia wivu and maybe tuko the same ama you don't have anything.
Juu ni nini nakusikilia wivu eh?
Yeah. So it's either uko na gari yenye maybe nataka na nashangaa umekuwaje nayo.
Uko na urembo yenye nataka na sina. Oh. Hey. Niko na brother.
Ako na miaka ngapi?
Eh?
Ako na miaka ngapi?
Unataka wa miaka ngapi?
Tusiachane sana.
Sana ni ngapi?
Isifike 5.
Yeye ako hapo, anagonga sahii ako 20, 20 kitu.
Ako hapo.
Nitakuita bashi yake umuone, ni msee physique iko safi, unajua ni Mluya.
Inajipa.
Mluya.
Yo.
Mluya. And you know what I mean, nikisema ni Mluya. Kula kienyeji misheveve.
We, mi ni mtoto. Misheveve.
Ya, unajua misheveve?
Misheveve by the way ni nini?
Umeisikia wapi?
Nimeisikia kwa TikTok.
Misheveve ni nini ya Kiluya.
Nini hiyo?
Kienyeji. It's a natural, yes.
Mboga ama? Ah, ah.
Unajua gani ingine?
Ya Kiluya? Eh, managu.
Yeah, exactly.
Oh, managu ni ya Kiluya?
Ni ya Kiluya. Ingine?
Mrenda.
Yes. Ehe.
Oh, mrenda si msheveve?
Hapana, msheveve hiyo iko. Msheveve ni ile malenge. Matawi ya malenge.
Oh, majani ya malenge.
Ya, matawi ya
Kitaita inaitwa malungu.
malungu. Sasa kwetu tunaita malenge. Si unaona tu tuko komame mimomu tuko.
Ni kama hapo tu.
So tunaweza anza si, ya, si kwenye inaitwa malungu.
Si ni Bantus.
Sisi ni malenge. Kwa hivyo tukienda Central inaitwa malingi.
Mil.
Tukienda Ukambani
Ah ah.
tujatumia gani?
Mo.
Molungu. Anyway, hiyo hizo ni tano umetaja. Alafu kuna mrenderema.
Hiyo ni nini?
Nderema ni ile inameanga kwa fence.
Oh, ile nakaka vine inapanda.
That is the thing. Ile mrenderema, ile ukikula haihitaji nini, unameza tu ina
Ah, I think pia iko na jina. Ni ya beans. Hiyo si ni mlenda?
mrenda.
Eh.
Hapana, unajua ziko type mbili. Nderema na mrenda ni almost.
Wa.
But umeisumona, unaona?
Hiyo vine.
Yeah. Hainanga mbegu. Unaweza ikata tu idunge chini na yes.
Na ime. Oh, okay.
So hiyo lazima uchote careful. Jukanaweza rudi kwa sahani.
Oh.
So unaweza ukitonga mwisupu, yani ukola, no ukola, unajua ukichukua kuna vitu haziwezi toka.
Eh? Una struggle.
Na struggle haiwezi toka na Kiswahili ama Kizungu.
Na Kiswahili.
So ukichukua ugali uponyese, alafu unachota.
I'll try to understand.
So ukichota you be careful, juu kanaweza rudi.
Inarudi.
So unakarusha kana thing, that is the thing you see.
So in short ushike sahani.
Sasa Mtamchukia tu bure. Ako na tactics at 20 years. Nyinyi watu wa 30, 40 mutabaki tu hapo. Oh, muulize in case badala ya hate, ask how.
Advice.
Yeah, thank you. Hata David alitafutwa alikuwa,
Mtoto mdogo.
lakini yeye ndiye alichaguliwa.
Hata Joseph pia.
Hata sasa kumbe uko na Bible. You are a born again Christian.
Ah, siwezi sema hivyo, but I'm raised in church.
Yeah, so uko na skills, tactics, nini you'd say.
A lot, I'd say. Mm.
But you're not saved.
Yeah, not yet. I believe in God.
Lakini period.
Yeah.
The real God.
Yeah.
He. So tulikuwa wapi? Unajua tulikuwa kwa bro, we bro, bashi yake iko su, nitakuita uone.
Sawa.
Siwezi mind ukikuwa wetu.
Sawa.
Siwezi mind. Yeah, hii rangi at least balance. Angalia.
Tuzae zebra crossing.
Yeah, ah. Sikia anasema ati tuzae zebra crossing sure. Sandy yeye ni comedian anataka kutunyang'anya.
Nimeacha, pole.
How did family take you?
Mm.
Mother, dad, mom.
My dad calls me almost every day. "Hey, kamama."
Hey, hata wewe ulimbamba.
Like, ye kwake it's normal. Yeah.
Madhe akuzusha.
Not really. As in, people took it in a way that maybe I think they were expecting it. Nika ni ile maybe nimekuwa nimeike.
Your parents.
Okay, they think I'm talented.
Umeiketia.
I don't know how.
You are.
But nikawa wamekuwa waki expect someday.
Oh, you said your sister was also something in the oh, modeling.
Yeah, in the modeling stuff, yeah.
Sister yako alikuwa modeling.
Yeah.
So iko tu kwa line. Wewe ndio umeilipua kabisa.
Ni kama sisi we are underground artists. Kwetu kila mtu ako na talent yake.
Hakuna oh, kila mtu na time. So sister yako haku manage ku explore. Alitoka sasa kwa hizo vitu.
Yeah, aliachana tu nazo.
Got married, kaamua ni family.
Yeah.
Sasa wewe ndio umesema ni mimi na hii dunia.
Ai,
How is the feeling? Ukipita tu kwa duka, ukienda kwa nini?
siendi kwa duka.
What do you mean uendi kwa duka? For personal etiquette uendi?
Inabidi sahii niletewe. 'Cause okay, me I'm an introvert. I'm not saying eti sasa kuna maselebu huko nje wanatembea and it's normal.
Tunakanyaga matatu sisi nduthi.
Eh?
Kama unajua kwetu ni hapa Kawangware.
Aya,
Eh, hapa tu. Sasa hata nikitoka hapa narudi home. Hii Lavington ni kujichocha.
ni kujifanya.
Tumefika matu, we've been in the industry.
Yeah, so I wouldn't say eti ni mambo ya hata mi si celeb, but eh?
Yeah, but anyway, Ati wezi? Wezi celeb?
Okay, silisikia maceleb ni oh,
Ni nini hao?
hao watu wakubwa.
Wakubwa ni nani?
Kina nyinyi.
What do you mean? Difference ni nini?
I just started.
Hakuna kustart na kuend. If someone is born today na ule amemzaa amekuwa, they are both human beings.
Mhm. Mhm. Yes.
It's just the difference is a tortoise na huyu ni adult, but you are both human beings.
The age. Yeah, that's the difference. Yes.
So we are both celebrities.
Oh my God.
Kwa sababu sisi wote tunajulikana with different actual. Unajua ile inatofautisha ni wewe unatuka baba, sisi tunawachekesha.
Okay, yeah. Let me just take that.
Yes.
So kwenda dukani ni shida. As in for me, I'm an introvert. I wouldn't say I don't like people, but I'm not a people's person. Yeah. So I think imekuja ile haraka, sija have to like transition.
Undergo the
Yeah.
as in ile expectation ya ninaitaka. Unajua kuna wale tulitafuta. Churchill iko wapi? Sisi hapa mpaka Carnival.
Unaona, sa that's the difference. Mi sikuwa nimeplan.
So uko na hiyo grip ya after nimeenda kutafuta kazi, this is the expectation, this is what it comes, it's content, it's online inaitwa content creators anyway in general.
I'm supposed to work. Yeah. Mm-hmm.
Ya, alafu ni online comedians ama online creators.
Yeah.
So unatumananga kila kitu.
Yeah, but sometimes I just have to nitavaa tu mask.
Wewe uko na COVID.
Nikaa COVID hadi sahii iko tu.
Wewe unasema na ukivaa hivyo watu wakuulizangi kwa nini umevaa?
Juu unavaanga tu mask. Kuna watu bado wananijua. Yeah.
Juu ya rangi nayo. Eish.
Imetry.
Umetry. Hii rangi Hey, wow.
Sistangu ni mweupe sana.
Na nyinyi wote ni warembo hivyo. I'm asking for some Dude ya my walikuwa naambia uliza Sandy kama kuna package ama aje Steve. Steve kwanza ako very free.
My parents made sure of that.
Aliensure boy child amekuwa taken care. Umesema mko girl child wangapi? Wanne.
Four.
Boy child ni namba the last one.
The last one.
Huyo tumwache. So one ameenda. Kumebaki wangapi?
Two, three.
Watatu. Three, wewe ukiwemo. Bado Sa hao wawili tunaweza, Steve ako hapa, Joe. Tunaweza fanya kitu. At least unajua, at least waanze kufikiria kureason kiukababa.
Tutaunganisha, ina shida.
Mmesikia? Hana shida. Sandy hana shida, bora wakuwe na pesa.
Sasa siwezi ongelelea.
Oh. What kind of a man
Hao ni wao, mimi ni mimi.
What kind of a man are you dating? Oh, umesema ni brother yangu, sorry. What kind of a man would you want in your life?
An aspiring man.
Meaning?
A person who has vision and works towards it.
Na pesa?
Sasa ndio hiyo sasa itakuja. Kama kuna vision, tuseme kama mtu akona anataka kukua kitu fulani ama anasoma kuwa kitu fulani.
Yes.
That's the process.
So wewe utamvumilia hata kama mtaanza kwa single room ya mabati na umempenda.
Pesa itakuja tu. Yeah. Okay, mbona niitishe pesa na mimi sina pesa? For example.
Hebu rudia hiyo.
Mbona niitishe pesa na mimi sina pesa?
Mbona aitishe girls, mtamchukia tu. Mbona uitishe pesa na wewe hauna pesa? Very nice. You ufai uitishe kitu hauna.
Yeah.
You bring on the table kitu niko nayo.
Yes.
50.
Kama nataka kwenda Diani, nataka unipeleke.
Yes.
I'm supposed to take, like, nafaa nikuwe na naweza jipeleka mimi mwenyewe kwanza before I ask for that. So if I can take myself to Diani, inamaanisha sasa ndo hapo you come and do more. Maybe sasa Dubai ama South, because I can afford it myself.
Addition. So unaweza nilipia ndege kama mimi ni mtu wako.
Yeah.
To assume sasa hii instant.
Si kuna time unafaa utreat boy, yeah.
Mtu wako. Hey. Sandy, kwenye mnafikiria hivi au madem? Mamako anafikiria hivi, analisema
Nimekwambia hii ni akili yangu. Hii ni mimi.
ndio inaweza kuwa ni wewe, but the way they treat
Yeah, I think iko kuna some aspect.
it, kuna imetoka kwa madhe ama fadhe?
Madhe, pia fadhe. Okay, wao wanajuana tu.
No, ukiangalia iko kwa nani? Si unajua ni sasa hivi ni mtu mzima, unaweza sema yenyewe
I think both.
both they have the love.
Yeah, they have that, yeah.
Do you think boy child tunakuanga tumepushiwa kwa wall sana? Tumepewa a lot.
A lot.
Ni nini nafaa tufanyiwe tueleweke?
Okay. Unajua msichana, for example, sahii mimi niseme sisomi, sifanyi kitu yoyote.
Yes.
Mashallah, Mungu amenibariki.
Yes, utabarikiwa.
Unaweza kuwa mrembo.
Yes, you are.
So, for example, you're pretty, au usisome, usifanye kazi, you find a man.
Yes.
Kuna wanaume they just take the pretty and they're fine.
Nothing.
So, yeye ako na pesa, amefanya kazi and all that, akuchukue tu akuweke. Like, usifanye kazi.
Hata usifanye kazi, kuja, I have everything for you.
Yeah.
Yes.
So it's easy for a girl. Ukiamua tu hutaki kufanya any of that, it's easy for you. You can get it.
Yaani ladies mnapatanga rahisi sana.
It's very easy. But for a man, tangu tu uzaliwe, it's something else.
Niliona content creator mwingine, sitamtaja. Alisema ali have to time kukaa na huyo jamaa alimtengeneza, akapata match yake.
That's the thing.
Yaani ni vile sikuwa na kitu ya kufanya, sikuwa na mahali pa kulala, lakini vile niliona huyu jamaa anaweza niweka mahali, nikapata type yako.
Ukaekwa, alafu unapata type yako.
So wanaume tumepushiwa to the core. Would you, unajua for a man anaweza kupeleka shule. There are ladies who do, but mostly is for men, right?
Yeah, that is the thing. Men. Yeah.
Akupeleke shule, akupatie kazi, mkuwe hata na watoto, lakini timing yako ni hata I'll get three children with this guy or two.
Kuna wengine hata hawapangi watoto. Ukishamsomesha, ukishampatia maybe the kazi alikuwa anataka and that's it. Okay, one thing people hawaelewangi ni a woman can leave you anytime, hata mkuwe na watoto.
What? It's mental preparedness.
But yeah, but a man, it's because watu ni ile mentality watu wamejiekea, mwanaume anaweza enda anytime. Sijui kama unaelewa.
But sisi hatuendagi.
That is the difference between a woman and a man. A woman si mentality.
Ni kitu.
Yeye akiamua kwenda ataenda.
Doesn't matter uko na pesa ama huna.
Ama una.
Bora we si tag ako na.
Kama ajisikii na wewe ni hivyo.
So it means mnakujaga kwa life ya watu na target.
Some women.
Some women, not all, but the bigger
Yeah, not all. Kuna wanawake they are so genuine.
Yes, kama wewe.
But Yeah, I'm genuine.
Na wale wachache. Kuna mwingine anaitangwa Magi, huyo hata siwezi ongelelea.
Kuna Magi ni nani tena?
Magi alikuwaga manager wangu ule pale.
Oh.
Anasikia ameboeka sana.
Alikufanyia nini?
Ule. Hey, anyway.
Yeah.
Do you think men producer? Sawa. Sandy, wacha tuende break.
Sawa.
Naambiwa masaa ya wenyewe. We'll be right back after the break. Pole sana, ndio msinifute kazi. Thank you so much. Shetani hapendi maendeleo. But God is good and we are shining. Ama aje? Usiwahi sikiza mambo ya watu, Sandy. Wewe unasikizaga watu?
Mm-mm.
You fuata your hii kitu wa mademu hupenda kusema ati pesa yako ni yetu na yao ni yetu.
My instincts.
What is that? What is your comment on that? Ati pesa ya mwanaume ni yenyu. Pesa yako ni yako. On you. Do you take it like that?
Okay. Not really, but I will say it depends with your relationship with that person. It's a mutual agreement.
Vile umesema tu diani unaweza.
So, yeah, so unajua hapa online watu hudanganyana. Atakwambia don't you do this for a man. Ukienda kwake utakuta vitu anafanya ni tofauti. Yeye ndo atapika.
Oh, anatuchocha huku kwa anavunja za wenyewe online.
Yeah. Yes, but yeye kwake she's doing something else.
Na ni ukweli.
Na ndio hiyo watu hawajuangi. Like it's hard for women to give good counsel to others.
Oh, wanataka a woman is a woman's enemy.
Yeah.
Anataka ubomoe yako.
So like hiyo story ya pesa yako ni yangu, ndio nasema it's just a mutual agreement. Kama nyi hivyo ndo mmeamua, kuna wanaume that's how they want it to be wao wenyewe.
Wa deal nayo.
Yeah.
Ile responsibility Mungu alitupea.
But kuna mwanamke pia anaweza, yeye ndo anaweza initiate.
Yes. Ah, can you do that?
Not really. Okay, mi pesa yangu naweza kuja nikwambie nimepata hii pesa, what do we do about it?
Oh, wow. Rudie hiyo kwa kamera. Ati?
Like for example, if I do a job ama nime earn pesa anywhere, I'll just bring it and tell you, okay, sawa tufanye nini?
Yes. Sandy, utaniwekea pesa mtumishi as my husband, as my kababa.
For real, I'm not just saying it for camera. Okay, that's how I am.
Haufurahishi watu wanaume.
No. Mm-mm.
You do that.
Yeah.
You give me the role of being a man. Hata kama sifanyi kazi.
Okay, ask yourself why marriages za kitambo zilikuwa zina work.
Utaniwachia nipange? Yes. Na ni ukweli. Kwa nini?
Na si eti ni juu ya wanawake walikuwa wanadharauliwa. Not really. By the way, the women were the ones who were holding the houses.
Wamama zetu si ndio hao sisi?
Wao ndo walikuwa wana hold nyumba.
Wamama wetu ndio hao wako na sisi, kwetu tuko wanne. Nyinyi umesema you are five, wengine.
Yeah.
By the way, sisi ukiangalia we are more than five. Lakini hii generation ati mimi mtoto mmoja tu. Mimi mtoto mmoja tu. Ati economy ni mbaya hizi.
Ah, ah, mtoto mmoja pia si mzuri.
Si mzuri, si ndio?
Yeah. Hiyo ni kutesa mtoto.
Does it come with ni kutesa mtoto?
Yeah.
Mumesikia ladies, tuta protect yeye. Ni kutesa za. The Bible says
Fill the earth.
period. Sandy amesema fill the earth. How many children would you have?
Three maximum.
3 maximum.
Yeah.
That's not bad.
Yeah. At least ako na ndugu, ako, you get? Like mtoto mmoja it's not that good.
Yeah, ana feel mental health iko sawa pia. Ushai impeachiwa na boy child?
As in, kuachwa. Hapana, mi ndo huacha.
Wewe ndio uachana? Mbona unafanya hivyo na unatusupport? Sasa una
Hapana, okay, unajua pia I've said si wanaume wote pia they are that good.
good, yes.
Yeah.
Kuna wale waru zimeoza.
Eh, ziko tu venye zinataka.
Yeah. Huwezi tuambie hivyo. Ati kuna waru ziko. Unasema wanakaa tu vile wanataka.
Wanakaa tu venye wanataka. So, okay, me I can vumilia, but ikifika point to an extent that ukini disrespect, that's the end.
To what extent? What is disrespect in a relationship?
Disrespect is cheating.
Cause ya kucheat ni nini?
Kuna wanaume hata umfanyie nini bado kuna wenye tu watacheat. You get? Like they are good men and I believe so.
90%.
Yeah.
We are very good at 95, of course.
Tuseme hata 99 ikiwezekana.
99. Ai, Sandy ameongea. We are good men. 1% ya women. Unaona mko na ndio mnatusumbua. 1%. 99. We are good men. Kenyan men, yeah?
Yeah.
Ah, Waluya sana sana.
Okay, na
Luya men. Tafuta Mluya takupatia bro uone.
sawa.
Luya men. Ushaisikia sifa za Waluya?
Wanapenda kula.
Wewe upendi kula.
Napenda.
Sasa.
Yeah, hiyo ndo sifa nimesikia.
Hiyo ni cliché. Sasa upendi pesa?
Napenda.
Utasema Wakikuyu wanapenda pesa.
They work for it.
Sasa si hata tunafanyia kazi chakula. Kwanza umepeana example ya Waru wanaume. Inakaa okay. Ehe, tulikuwa tunasema nini?
Yeah, like ntasema aje? I remember nishaisema I will forgive cheating, yes, but it depends on which extent. Unaelewa? Kuna ile cheating yenye mtu amekucheat na mtu mwenye ai.
Unataka kompe.
Hey, ni cheat na mtu ana make sense.
Basi ukiona unasema, "Babe, can you repeat?"
Enyewe hapa nako ulifanya kitu ya maana.
Ai. Rudia tena.
At least hata ni mtu tunaweza sumbuana, you get?
Mnaweza ongea, mwambie sasa yenyewe we have a
Tunaweza keti chini to have a conversation.
Umesema kuna cheating nyingine? Ah.
Hey, kuna mtu mwingine unaona tu mtu anakaa sijui chimpanzee. Unashangaa sasa huyu.
Yes. Mwanaume, Sandy amesema cheat with someone you can have a negotiation.
Unajua
Like, wacha ni have hii wiki yangu, next week yako.
tunaweza ongea.
And can you allow that to continue kama ni mali safi?
Ah, no, not really.
Akikuja
Ai. Sasa hapo tu utachoose sasa. But like sitaichukulia ile kwa ubaya.
oh,
Hata maybe naweza kusamehea.
utajua
Ukinichoose naweza kusamehea.
oh wow.
But sasa hiyo unaenda kucheat na mtu tu anakaa venye tu anataka. Man. Okay, what are we talking? Hata naenda kumwambia nini? Hiyo ni madharau. Hiyo sasa ndo nasema madharau.
Reaction yako nipate Sandy, mtu ako juu yako Sandy, let's say na mtu ako juu yako, reaction yako, what would you, utajam, right?
Yeah, of course.
But utatone down useme, na pia wewe unaweza pia wewe
Nito, test yako ni mzuri.
kama yako.
Juu kama ndio line unaenda, tuko sawa.
Tuko sawa. Hata ukiniletea mtoto duplicate.
Si ndio hiyo. Unaona tuseme kama tuoane alafu upate na mtu mwingine.
Yeah. Hebu rudia hapo, tuseme kama tu tena tu example iko sawa.
Ni example. Wacha tu.
Ah.
Tuseme kama
Tuoane, ehe. Tuoane, ehe.
uende ukapate na mtu mwingine huyo sasa mwenye ako juu yangu, but mtoto ni mrembo mwenye mmetoa na yeye.
Nimecheat.
Wewe unaweza kataa huyo mtoto surely?
Utalea huyo mtoto? Sure, aje sasa?
Kwa nini? Kwa sababu gani?
Mbegu ni safi.
Ai.
Kama hii yako kwanza iki.
Kwanza hata naweza ringana yeye.
Aya! Unasema unai own
Ai. As long as it's your blood.
and you take care of them.
Yeah, cause mtoto hana shida, mtoto hajafanya kitu.
Na hata mali ilichitiwa haina shida, iko tu sawa.
Ina make sense.
Would you cheat? In that case sasa amekucheat, would you cheat?
No. Na hiyo wanga ni ufala.
Ni ujinga.
Jinga sana.
Utaadvise mtu wako, mwambie, "Babe, umenicheat enough na mtu mrembo, kindly stop it."
Like na kama hatuwezi elewana, if that's what you want, it's fine.
What do you mean by being fine?
Like nitakuondokea, yeah.
As in you will live.
If that's what you want.
Na kama sitaki uende.
Then you'll have to stop.
Yes, sasa tuseme ili happen, nimepata mtu.
Ukapata mtoto but mmeachana, it's fine.
Yes. Na it is open na tumekuwa na, would you have a kikao?
You're just co-parenting.
Yes, you are comparing.
Yeah, I'll call her.
In this instance, ako na mtoto, wewe hujapata mtoto.
I will take care of that child.
Hautajam ukose kumpea mtoto?
Mbona ni jam? Kwanza hata hiyo ni added advantage. Wewe unajua leba venye ni uchungu.
Kwa nini? Ushakuwa
Watu sana post chips hizi.
watu wakupost, wakupost wako hapo.
Hizo vitu si rahisi.
Na si umesema ni watatu?
Yeah, ni watatu, but if a woman mwingine amejitolea kuja kuzaa, shida iko wapi?
Kuanzisha. What problem do you have?
There is no problem.
Eh?
Atakuwa amenisaidia sana.
Comment section, hiyo story ya cheating watu walikurushia mawe sana. Eh?
Niliambia she's young. She doesn't know anything.
Oh, aelewi.
Atafika 30 sijui akiolewa, hizo vitu zote.
Ndiye ata
It's there. But I believe what I believe.
and you believe what you say.
Yeah.
And you are sticking with what you say.
Because that's my opinion.
And we have to respect it.
Yeah. Because hata mtu mwingine akisema cheating is not allowed, hiyo ni opinion yake. Plus I'm not justifying cheating at the same time. So I'm just saying how I view it.
That is how you are.
Yeah.
Ni nini hiyo ungependa tu Ladies wasitufanyie.
Wacha tu kwenda na hii mentality ya we are equal. Because we are not.
Oh, eh? Aje?
Like hata kama wewe ni Yeah, we are not.
Mumesikia ladies, we are not equal.
Hata kwa Bible imeandikwa we are not.
Authority iko over a man. Authority ni ya mwanaume.
Yes.
Kichwa, mwanamke shingo.
Yes. Hata kama wewe ni daktari, bwana anafanya like something lower, maybe you're earning more than the husband. Ukija kwa nyumba you have lazima tu ukue chini.
Respect.
Yeah, that's the only thing.
Okay, wanaume pia nyinyi si ati mtarespektiwa mkiwa mumekosa nidhamu.
Without, yeah.
Mkuwe na nidhamu. Even I support, I'm a boy child fighter, but I support a reasonable boy child.
Yes.
Ule ana reason na life.
Mwenye pia ako sawa.
Mentally, kimaisha, kwa sababu kuna wanaume wako na bidii, ni time ya kuomoka ijafika.
Yes.
How long would you hold to that?
As long as it takes.
Sandy?
Ni story ngapi mmesikia hapa online about people sijui walioana sijui 10 years ago, sijui 17 years ago, na sahii ndio wana ball mbaya.
True.
They have been together.
But it's that 1% umesema.
Mulikuwa muwaoni. Yes, and I believe in that 1%. I'm that 1%.
Oh wow. Kwa sababu marriage nyingi huku wanaume wameng'ang'ana na wasichana.
Sa unaona venye unasema it's that 1%. Tuseme kama singekuwa na believe hivyo. So hakuna hiyo 1%.
Wangekuwa so you are part of that.
Yeah.
Utaniletea mshahara miaka 10
I would pay. Kama ni rent, kama ni kusomesha watoto, I would.
na kama kunisomesha mimi, you are capable, yes.
As long as ninaona you putting the work in it, I will.
Effort.
Yeah.
Yani una feel iko siku tu tuvumiliane everything.
Iko siku, I would. Yes.
And if you manage now, hivyo umebarikiwa kiwango mzuri, you take care vile unasema, you take care of the bills, take care of your man. Mkienda out, would you turn it like authority? Unajua kuna wale wanafikaga nje sasa, jua yeye ndiye amebuy hiyo Prado.
Siwezi. Hata siwe utatembesha kama unataka. Ama hata tuseme kama tuko date and you don't have the money to pay. I will give you the card tukitoka tu kwa nyumba.
Yes. Oh, unanipatilia kwa nyumba.
Eh, si mambo ya kupatiana kwa hotel na
Hakuna kuchoma huko nje ati chukua ndio hiyo. Munasikia jamaneni? Sandy for deputy president. We Joe Sean, si ndio? Sandy for deputy president. Tafadhali weka tick, Sean amesema. Matthew for deputy president, wasikie vibaya na huko. Umeona? Umesema wewe kwa nyumba unaambia babe, ndio hii kadi, tukifika huko cheza kama wewe.
Nitasema aje? A man does not command submission, but mwanaume venye ana act ndio ata receive that submission.
Oh,
Hawezi taka kuwa submitted to. Venye una treat mwanamke ndo yeye mwenyewe ata feel obliged to submit.
to the submission, to the support.
Yeah. Yeah.
So umesema 10 years mwanaume ana job, wewe na yeye.
Yeah.
Acha tuwapelekee. Nilikuwa nimemwambia lete mawe sasa.
Marian.
Tunajenga huko.
Oh.
Acha amalize. Nakuaga na kazi mingi, biashara ni mingi town.
Inakaa tu unanidanganya.
Umejua? Oh,
Ah, unanidanganya tu.
Inakaa tu nimekuweka kwa box.
Hii umedanganya tu. You just cooked it.
Pole. Nilikuwa.
Eh, najua. I don't worry, it's jokes.
Tuko Hobby House. Hapa ndio unatupata each and every day you get us here. Tulikuambia we'll bring best, good, witty, funny, watu serious, watu wamekataa wanakaa kaa vile wanataka kukaa. Sandy, umesema ulishaikuwa prefect. Na sahi
Mm-mm.
ni ngumu.
Ah, siwezi.
Huwezi make.
Hapana.
Umesema mimi ATM chukua ende ufanye kazi. Wanawake mnasikia haki jamani, mnasikia?
Ushaipelekwa out?
Eh?
Ushaipelekwa out na like a woman and alipie kila kitu?
Mimi where on earth?
Yeah.
Nchi gani hiyo?
Na unaishi tu.
Sasa nitafanya nini sasa?
Na kuna wasichana unaongea nao.
Sasa hata unaona hata the boy child ndio wengi niliacha kuongea na wasichana. Juu sasa Kama hiyo hebu ati nimeaipelekwa out.
Hata birthday yako ama okay, not birthday, just something normal.
Birthday ni mimi nilitoa pesa yangu nikafanyiwa birthday.
Hey. Okay, a normal day.
Aje sasa?
Like twende tu out.
No, it's normal for a man for me to take a woman out, but it's not normal for a woman to take me out.
Okay. Napitia huko nje.
Huko mimi nifanyie tu hata kama haina seriously, at least I will appreciate.
Nikupeleke tu out. Sawa, tutapanga.
Good. Ni nini mnaniangalia hivyo?
Huwezi teseka.
Kwani si mtaki Tony? Nimeambiwa nitreatiwe. Aliuliza akiwa na nia. Na nia mimi nimeikubali. What God has sent to me I cannot refuse. Because it is today. Kwa nini ikuwa last year? Ni sai. Sandy, thanks so much.
Thank you too.
Nilikuwa nakuuliza swali gani ukanipiga hapa na hey, do you know kitu nimeambiwa nyinyi tukiwa off camera?
Nini?
Hey, mpaka jiji anaanza wivu ati juu sijui nini. Huyu director wangu huyu. Ha? Unaona? Tumalize. If you are to be a politician, would you, between Salasya and Mike Sonko, who would you like to?
We? Mike Sonko kuna do. Salasya kuna akili. Salasya ako na akili.
Why Salasya? Salasya ako na akili.
Sijasema Mike Sonko hana akili.
No, nimesema hata mimi sijataja, nimesema tu Salasya ako na.
Eh?
Usiogope, tuko na lawyers.
Yo!
Ah, Sonko ni best, hana mambo.
We, sijasema kwa but I don't hate Sonko.
Ah, no. Nobody hates. Tulisema tukianza, opinion ya kila mtu tuna respect.
Kindly.
Kwa sababu it's a choice you have to make, right?
Yeah. Tuseme Salasya ni kijana.
Salasya wetu. Oh, Sonko kidogo.
Like ako na hiyo vibe, eh. But Sonko is also good.
Salasya ako na vibe.
Ako na hiyo tu vichekesho vituko tu zake.
Hiyo ndio karakta ya mwanaume unapenda.
Not me.
Ah ah. Huyo wetu ah ah.
No, ako na tu vituko zake tu.
You love them.
Yeah, it's funny.
Oh, so that is the kind of a man we.
Sijasema hivyo. We.
Salasya uriri mwana wetu.
Don't send them my way, please.
Sandy has said you have a good aya. Now, if you are to choose a bay between Smart Joker and Simple Boy.
Yeah.
Kwani umeshtuka?
Hey. Kwani hapa kuna swali?
Eh?
Swali ni?
Smart Joker na Simple Boy.
Si Smart Joker. Hai.
Chairman wetu, wewe ndio chairman wa Waluya Nairobi.
We, hacha tu tuende na Smart Joker. Aki sina ubaya, nimesema tena.
Wacha tuende tu na Uluya.
Wacha tu tuende.
Nilikwambia Western is the way.
Eh.
Umeona ina manifest eh? Salasya Western.
Ni kama hujauliza swali by the way. Tafuta tu vitu katafuta compatibility tafadhali.
Kitu. No, hiyo ndio iko.
Hivyo tu. Ni sawa. Smart Joker it is.
Nimesema nimekuambia Western is the way.
Ni kama ingoko. Inaitwanga ingo?
Ingo, kuku.
Ingoko.
Ingo.
Hiyo.
Na sitasahau date yangu.
Usisahau.
Thanks.
Nikumbushe.
Unajua uko na vibe poa, yani kwa simu umerelax, una mambo mingi vile umekaa. Hiyo vibe is on. And we will be ambassadors wa Sandy forever and ever. Amen. All the men in the house say I. The ayes have it. Thank you so much.
Thank you too for hosting me.
You are a nice person.
You too.
Thank you so much. Tutazidi sana. Hiyo date yangu sijasahau.
Sawa.
Mbele ya cameras.
Eh.
Na nitapost tukishaimaliza.
Okay.
Umenibamba for the first time.
Uzuri sikuwa nimespecify duration, si ndio?
Huja specify duration.
Sasa hata kama ni 5 years to come nitakupeleka out.
Umesema no worries. Mungu atatuweka.
Tuko pamoja.
Sinanga haraka. I'm always patient. Kama mgonjwa.
Kabisa.
Very patient.
Be patient, please.
Thank you so much. It was nice hosting Sandy Kababa, Sandy Kahush. Kahush inamaanisha Kahumba.
Kahumba.
Oh, that's all on your socials.
No, Kahumba is my real name.
Oh, but umeiweka Kahush.
Kahush is a course.
Okay. Thank you so much, bwana director. On set tumekuwa na Sandy. Amesema ana hustle, si content creator, yeye ako tu na anaweza wacha hii kitu. Ulisema unaweza wacha. Pressure ni mingi.
Ni good.
Ni God. Anyway, Let's meet next time, same place, Obi House. Kila wakati. Hustle Live na mtumishi. Sunday Yesu.